Kwa hiyo wewe ndio bingwa wa kuchukua wanaume za watu. Naongea na wewe. Hivi nikuulize, umetembea na mume wangu umepata faida gani? Mnamwona huyu? Huyu ni jeuri eh? Sasa nitakuonyesha hadi huko kuzimu unakoenda wenyewe washangae.
Asumani mfupi kasimama mlangoni. Mama, sasa huyu mwanamke kaenda wapi? Swali la kwanza hilo. Na kwa nini unazurura usiku alafu mke wa mtu? Mimi sipendi mwanamke anazurura usiku. Huyu talaka ipo siku itamuhusu. One day yes. Kwa sababu unakuwa ujinga. Ujinga.
Ulikuwepo wapi?
Mke wangu mimi nilikuwepo kazini tu. Nilikuwepo kazini muda tu.
Kazini? Hivi mwanaume mbona muongo sana wewe? Nimekuja mpaka ofisini kwako. Bodaboda umeniambia umefunga muda mrefu. Nataka kujua ulienda wapi?
Lakini mke wangu.
Lakini nini? Wewe umenisahau, si ndio? Sijafanya tukio hapa katikati, naona umenisahau, unawashwa sasa. Najua nyendo zako zote. Ipo siku tu utanasa kwenye mtego wangu.
Wa nini sasa? Samahani mke wangu. Kumbe ulinipa nifungue. Inagoma kuingia. Hata na mimi dhaifu. Halazimishe. Tayari mke wangu, twende ndani ukapumzike. Twende. I love you. Twende. Ingia basi, mapozi kibao kaa kuku.
Halo. Mume wangu.
Halo. Sasa hizi bwana nyumba. Ah, sawa. Basi baadaye mimi sasa hivi niko nyumbani hapa mara moja, kuna kazi namalizia. Nikitoka nafikiri nitakutumia. Ah, sawa. Ah. Bwana mwenye nyumba huyo. Akataka hela yake, kwa baadaye nitaenda kumlipa hela yake ya miezi 3.
Hebu niambie, simu ulikuwa umenyuti ile ya mwanzo ni ya nani? Nani alipiga?
Mke wangu, mimi labda nikwambie tu, alopiga ndio huyo huyo alopiga sasa hivi. Huyo ni baba mwenye nyumba. Hakuna kitu kibaya kinachotokea kwenye ndoa yetu, umenielewa eh? Kuwa huru, kuwa na amani. Acha wivu mke wangu, wivu mbaya, wivu unaua. Shauri yako.
Sawa.
Okay.
Vipi mimi sikuelewi kauli zako unasemaje?
Unielewi vipi? Yaani mimi napita hivi, wewe pita huku. Tutampoteza jamaa.
Hiyo pesa nimekupa kwa ajili ya kujikimu vitu vidogo vidogo, maji, unatamani labda soda na nauli, ili tu kazi yangu nataka iende vizuri. Manake unajua kwenye upande wa kazi waga sinaga masiala, nitakufurahisha vyote ili mradi tu kazi yangu iende vizuri.
Sawa bosi, na nakuahidi kazi yako nitaifanya vizuri, bali ujira wako ukiwa mzuri na kazi yako nitaifanya vizuri bosi.
Mi nafikiri ni hilo, ifanye kazi yangu ili nikulipe vizuri. Unaweza ukaenda. We vipi? Kulikoni kwanza?
Shemeji yupo?
Hivi Blaki. Yaani huu muda unajua kabisa mume wangu mimi yupo kazini. Unakuja kumuulizia nyumbani. Haya, kuna shida gani? Twende kwenye point.
Bosi, nimepita ofisini, nimekuta ofisi imefungwa na nikawauliza bodaboda. Wamesema shemeji kafunga kama masaa mawili nyuma.
Masaa mawili kazini hayupo.
Na ndio maana nikaja hapa nikuulize shemeji yupo?
Hebu twende. Kwa hiyo umeamua kunisumbua eh? Umenitoa nyumbani mkuku mkuku na niambia ofisi imefungwa. Mbona iko wazi?
Bosi, Mimi nimepita pale, nimekuta ofisi imefungwa.
Blaki, kwani unafanya kazi zako utumie akili? Mara nyingi ukiona ofisi iko wazi, ujue mume wangu yupo, na ukiona ofisi imefungwa, basi yuko nyumbani anakula au ameenda mjini kuchukua mzigo.
Bosi, naomba ungeenda kukagua kama yupo au hayupo.
Hii naomba iwe mara ya mwisho. Uyahakikishe kwanza ndipo unifikishie mimi. Usinisumbue.
Die katika hili.
Tata nkulu alifilemu tata mleka tati yake tata mulika mbuli hizo hizo mbuli za limbwata.
Askari kila nikitafuna nakutana na askari. Sasa upishi gani huo mke wangu? Sasa nikisema wewe ulivyokuwa umefundwa ulikuwa unapotezea muda watu, nitakuwa nakosea. Makungu mwapotezea muda huko. Manani au manyakango mwapotezea muda. Walikuwa wanakufunda ili ujue kupika na kumhudumia mumeo. Sasa si upuuzi huu? Chakula gani hichi rafiki yangu?
Lakini mume wangu, mi binadamu. Unapoona nimekosea niambie, bwana mke wangu umezidisha chumvi, umepika vibaya. Unakosoa chakula kimoja kimoja. Kuliko hivi unaongea tu mimi nimeteleza.
Wewe kwa kifupi misifa mingi tu. Kupika hakuna. Wewe si ndio uliniambia unafanya kazi Dubai wewe? Ah, Dubai unapikia hivi. Wewe si ulikuwa unaniambia unafanya kazi Oman wewe, umefanya kazi South Africa wewe. Umefanya kazi Kenya, kupika hivi. Si matifwilia, hawa wa Kenya walikuwa wanakula uchafu, hawa wa South Africa walikuwa wanakula uchafu, hawa wa Oman walikuwa wanakula uchafu, hawa wa Dubai walikuwa wanakula uchafu. Hasa chakula gani hichi? Mwanamke mwili mzuri, maskini ya Mungu, kupika ovyo. Sasa nasemaje, kuanzia leo hii sitokula chakula chako cha aina yoyote. Na siri Mungu I swear kwa Mungu, siri Na siwezi kula. Chakula gani hichi? Sili mimi. Hebu nisogezee maji nayo mie. Alafu kinaisha sio unanuna nuna unakunja kunja sura yako hivyo. Mimi sio mwanamke mwenzio, umenielewa vizuri? Mimi sio mwanamke mwenzio. Unanuna nuna nuna ujinga kati nakwambia ukweli. Kwa makungu alivyokuwa nakufundisha ulikuwa hivyo hivyo unanuna nuna. Ukiitwa msungo unanuna unakunja sura kama unataka kuweka kwenye begi. Mimi sio mwanamke mwenzio. Chakula kibovu. Usinimwitie maji mie.
Oh, washikaji.
Oh.
Mmemwona yule mshikaji?
Eh, nimeona.
Ananichora tangia kule. Sema nini? Ngoja nikamsikilize. Yes, unaingia maskani au vipi?
Yeah.
Wa, kama vipi tutabumiana kwa wanangu.
Baridi hapa mwanangu.
Nimsikilize huyo mshamba ataka nini, si unajua?
Baridi baridi.
Kwa hiyo wewe lengo lako ni nini kwenye maisha yangu?
Kivipi shemeji? Mbona sikuelewi? Na kwa nini unauliza mimi lengo langu nini kwako?
Wewe hizi figisu unazozifanya ili niachane na mke wangu upate faida gani? Na nikimwacha mke wangu unafaidika na nini wewe? Hapo nijibu. Nijibu tu friendly nijue.
Shemeji, mimi nikutoe hofu labda. Mimi kwa mkeo wala sina mahusiano naye, bali mkeo wako mimi ni kama chawa wake tu. Maanake anapokuwa na jambo lake ananishirikisha mimi, mimi ndo namsaidia lile jambo lake.
Wewe kama chawa hauna mahusiano na mke wangu sawa, chawa. Hata nikiachana na mke wangu, labda nikwambie, mke wangu anapenda watu mahensamu, sio kwa sura lako hilo. Haujulikani umetoka usingizini, haujulikani upo chooni unakata gogo, hauonekani kwamba wewe the gentleman. Mke wangu anapenda watu handsome like me. Hivyo sasa nakwambiaje, hata nikiachana naye mke wangu hawezi kuwa wa kwako kwa sababu sura lako baya.
Sasa shemeji, hizo dharau sasa shemeji bwana.
Wewe unaona dharau eh? Sasa kama unaona dharau, sasa nasemaje? I swear to God, mwisho wa mwezi mimi ndo nitakulipa, mimi ndo bosi wako.
Hey, wow, baby.
Hey, baby.
Pole na kazi.
Ah, nishapoa, karibu.
Ah, asante.
Karibu sana. Ehe, leo umeniletea zawadi gani mpenzi?
Jamani, mbona haraka hivyo? Hata usiwe na haraka. Mimi humu nimekuletea chakula, nahitaji ule usibakishe hata punje. Sio unielewa kwa Kiswahili changu.
Asante sana. Ubarikiwe. Hapa ndo najuta kwa nini nimeoa. Serious kabisa, naona kabisa ni mke wangu hana nafasi, wewe ndo una nafasi kubwa sana. Naamini nitakula chote hiki chakula na sitobakisha hata tonge. Asante sana.
Najua utafurahi zaidi. Na mimi pia nitafurahi sana sana nitakapokuta ripoti halina chakula.
Na I swear to God. Mimi Mambwende bin Mandumba, hiki chakula nitakula na nitafurahishwa nacho.
Basi sawa mpenzi wangu, mimi ngoja niende. Naelekea hapo sokoni mara moja, kuna vitu ambavyo naenda kuchukua. Kwa baadaye nitageuza.
Haina tabu mpenzi wangu.
Haya poa mama. Nimekunyaka ila.
Asante.
Haya poa baadaye.
Haina tabu baby. Na mimi pia. Asante mpenzi.
Hongera sana. Mi binafsi nafurahishwa sana na upishi wako. Nimefurahishwa na chakula chako na nimekipenda chakula chako. Chakula kizuri sana kuliko anachopika mke wangu. Na sikufichi, mimi mke wangu anapika matipwili matipwili matipwitipwi. Ubwabwa si ubwabwa, ugali si ugali, kuna muda ugali ataniweka mdalasini. Sasa mdalasini si nataka mimi nialishe mtoto wa watu. Lakini kwa mapishi niliyoona kwenye chakula hichi, mimi namtafutia sababu. I swear to God, lazima nimuache kivyo vyote kichochote.
Usifanye hivyo mpenzi. Usimwache hivyo kwa haraka haraka. Maana si unajua mapenzi ni kama kamari. Kuna kupunwa na kupuna. Pia kuna kukosa na kupata. Yule atakapokuja kuona mapenzi umeyapunguza kwake, ataomba talaka mwenyewe, na wakati huo upo na mimi. Si umenielewa hapo? Tuachane na mpenzi wangu. Mimi naomba niende kwa sababu mama mdogo ameniambia atakuja muda wote. Alafu funguo nao mimi. Sio vizuri akae nje.
Umesikia baby? Be free, kuwa huru. Mimi binafsi nimefurahishwa na poti letu hili.
Sawa, na mimi nashukuru kwa kula chakula chako.
Nimeliosha. Usije ukasema nimepewa poti chafu, nimepewa poti safi na nimerudisha safi. Asante mpenzi.
Aya, usijali.
Haya.
Asante. Na mimi nashukuru kwa kula chakula changu.
Naomba tukaongee mara moja.
Lakini mke wangu tu ni jambo dogo dogo tu, tuongee hapa hapa ofisini.
Wewe twende tukaongee.
Mke wangu, nikwambie kitu, tuongee hapa hapa ofisini. Basi nakutania mke wangu, twende tukaongee.
Kazi nzuri. Hiki ndo nilichokuwa nakitaka. Kwa hiyo unataka kuniambia umefika hadi shimo la mchanga? Umemkutaje? Amemaliza chakula au umekuta mazingira gani?
Bosi, nimefika shimo la mchanga kama ulivyoniagiza, lakini nimekuta ndivyo sivyo. Yule sio mama mtilie.
Sijakusikia vizuri.
Yule sio mama ntilie kama alivyokuambia shemeji, ina maana kakudanganya.
Mme wangu, ina maana nakuita muda wote unisikii, unakuwa kama kiziwi bwana. Unaenda wapi?
Wewe nisikize vizuri, mimi maswali yako kama kituo cha polisi waga siyapendagi. Wewe unajua huu ni muda mimi wa kurudi nyumbani. Aya, utake nilale ofisini? Utake nilale ofisini? Aya, hapo hapo kwa maswali unauliza kwa mwanaume wako, ukiitwa msungo, ukiitwa hujafundwa, kwa akili yako utakasirika tu na bichwa lako hilo kama nazi koroma. Sikiliza vizuri, mimi mtu mzima na akili zangu timamu. You have to be very makini within it. Take care.
Yaani mume wangu, kama tuna ugomvi, kukuuliza tu nataka kujua mume wangu unaelekea wapi.
Nisikilize sasa, naenda nyumbani kutuliza ndonga.
Sawa mume wangu, kama unaenda nyumbani, twende nikakupikia chakula kizuri na imani utakifurahia.
Yo, nikupikie chakula kizuri na imani utafurahi. Wewe unatakiwa wafurahishe makungwi na waliokufunda. We kila siku chakula kibovu, kila siku hakuna unachokifanya kunifurahisha mimi. Sasa wafurahishe makungwi wako. Mimi sipendi huo upuuzi. Twende.
Vipi mzee, mbona gonga kwa nguvu kwa mji wa watu? Nini tatizo?
Nina shida na Sabi.
Sabi. Sabi.
Abe.
Kuna mgeni huyo.
Mgeni gani?
Njoo muone.
Baba mwenye nyumba, karibu.
Sihitaji kukaribia hapa, mimi nahitaji pesa yangu tu, kwa sababu wewe kila siku wewe unanizungusha kila siku, kesho kesho kutwa, si imeenda kimerudi. Nataka pesa yangu.
Baba, samahani, najua nimekusumbua, lakini nilikuwa naomba univumilie ndani hizi siku mbili tatu nikupatie pesa yako babangu.
Nikuvumilie? Leo ya ngapi? Kila siku unanizungusha, na leo nilikwambia kabisa leo ni siku ya mwisho. Sihitaji kimeenda kimerudi. Mimi nataka pesa yangu, na nilikwambia kabisa leo ni siku ya mwisho. Nahitaji pesa yangu, la sivyo uchukue kila kilichokuwa cha kwako uniachie nyumba yangu.
Kwani ni kiasi gani ambacho unachomdai?
Kwa hiyo nataka kumlipia pesa bro, na mdai ni shilingi 50,000 na ni pesa nyingi sana ndugu yangu.
Basi sawa. Shida 50,000. Pesa mzee 50,000. Shida ni 50,000 tu. 50,000 hapo.
Sasa baba, samahani, bati hili linavuja. Kwa hiyo nilikuwa naomba unirekebishie, maana maji yanaingia sana ndani.
Bati inavuja. Kwa hiyo umeona hii pesa yangu ndio ya kutengenezea hiyo bati, si ndio? Acha tamaa kuitolea macho hii pesa. Hii pesa ni ya kwangu. Acha kuitolea macho kabisa. Tukutane muda ujao.
Viatu vya kike na vya kiume. Mbona maajabu haya? Nina shida na Sabi.
Oh, karibu.
Asante. Asante sana.
Yaani una bahati mbaya, ungewahi tu kidogo ungekutana na mama mdogo.
Kaenda wapi mama mdogo?
Ametoka, ameelekea barabarani kupokea mizigo yake stendi iliagizwa.
Nashukuru. Karibu sana shemeji yangu.
Inabidi ukaribie wewe shemeji, maana wewe ndio mshaka mgeni hapa.
Mimi sio mkaaji sana. Sio mkaaji sana kwa sababu nimepita mara moja kuja kuwasalimia hapa. Kumbe kuna wageni. Sasa shemeji, acha niende.
Haya sawa.
Sasa tumeshafika njia panda. Shike kikibuyu. Hiki ni kibuyu cha ukoo wangu, kibuyu cha mizimu yangu, na kukabidhi wewe. Elezea shida yako yoyote kuhusu hao wanaume wako, na mizimu yangu na imani itakusaidia, haijawahi kufeli. Sawa? Chukua.
Mimi Sabi binti Mwemvuli naomba mizimu iendelee kuwafunga hawa wanaume, wasitambuane kwa kitu chochote kile, waendelee kuitana mashemeji hivyo hivyo, na asitokee mtu yoyote na kuwafumbua akili zao, na hata akitokea basi wasimsikilize, bali wanisikilize mimi tu. Naombeni mizimu munisaidie.
Wakulu wangu, mizimu yangu ya kumoso na kulume kwa tati yangu na kwa mami yangu, muhuri kambuli hizo ndele kana matatizo yake, naomba sana munsaidie, msaidieni ndele ino kana matatizo yake.
Sasa kaenda wapi huyu mwanamke? La. Yaani angejua mimi ninamna yeye, alafu ndo anaondoka, basi angenitaarifu basi mwenzio mimi nimeondoka, mimi ningejua cha kufanya.
Baby.
Ah, mpenzi huyo.
Niambie.
Safi za wewe bwana.
Kwema.
Kwema.
Aya, pesa ngapi?
Mimi bwana nina dakika 5 au 10 zilizopita.
Nilikuwa sokoni.
Gengeni? Gengeni mbona usikuoni na kitenga wala kikapu? What's the problem with you? Achana nayo. Okay, it's okay. Mi sikai sana. Maana yangu ya kutokukaa sana, kichonileta hapa ni kitu kingine zaidi mpenzi wangu. Oh, wenyewe unasema pesa sabuni ya roho. Oh, nimekuja nikuletee hela matumizi. Yes, this is your money for your treasure, pressure and etc. So you have to be kununua vitu each and everything. You have to buy.
Asante mpenzi wangu.
Usijali.
Maana tunajua bila wewe siwezi kuishi.
Usiseme hivyo mpenzi, unakufuru bila mimi. Usiseme hivyo, ukisema hivyo yani mimi kama mimi mwenzio unanichanganya, bila mimi huwezi kuishi. Sema hapo bila fedha huwezi kuishi mpenzi.
Basi samahani. Bila Mungu siwezi kuishi.
Ila bila pesa
Bila pesa siwezi kuishi.
Mimi sio mkaji sana. Oh, nimekuletea hiyo fedha. Ufanye unavyoweza kufanya siku ya leo, basi ni hilo tu, mimi wacha nirudi zangu ofisini. Nimepaacha patupo pale.
Jamani. Sawa.
Haya, nakupenda.
Nimelinyaka.
Umelinyaka. Asante sana mpenzi.
Haya, kwa karibu.
Haya.
Ona kilichokukuta jana. Ni dhahiri kuwa huyu mwanaume watu hakufai dadangu. Ona, ingetokea umefariki kule.
Mke wangu, by the way, ungetangulia basi ili nifunge frame.
Yaani nimetoka nyumbani kwa mahaba yote. Najua narudi na mume wangu. Ningetaka hivyo ningekuletea chakula ukala hapa hapa nikuhesabie vijiko. Lakini hapa naitwa siondoki bila wewe.
Okay.
Funga ofisi baba, tuondoke ukale.
Sawa mke wangu, limeisha hilo.
Mume wangu, kuna jambo naomba nikuulize. Ni kwa nini ukiniona niko na Black au ukimwona Black, kwa nini unakasirika sana? Nataka kulijua hilo leo.
Unataka kujua kwa nini namchukia yule mtu? Ipo siku utajua kwa nini namchukia. Kwa sababu yule mtu sio mzuri kwenye ndoa yangu na hanitaki heri kwenye ndoa yangu. Naanzaje kumpenda mtu kama yule? Na mimi nakwambia sitowahi na sitokuja kufurahia uwepo wake kwenye macho yangu. Twende tukale huko. Twende.
Na mume wangu.
Wewe mimi nilikwambiaje? Mimi sihitaji kula chakula cha aina yoyote unachopika wewe. Full stop. Wewe mbona unajipendekeza kila siku wewe? Sitaki.
Hivi unajua kama taarifa zako ninazo eh? Kama ushapata mwanamke mwingine ambaye anayejua kukupikia wewe kuanzia nje mpaka ndani. Unalijua hilo? Sasa kuanzia leo huwa unakula huko kwa mwanamke wako na unalala huko huko.
Wewe kinachokuponza mdomo. Yaani hapo utatafuta mchawi nani wakati mchawi ni wewe mwenyewe. Wenyewe wanakuambia mwanamke mpumbavu ndiye anayevunja ndoa yake kwa mikono yake miwili. Ni wewe sasa. Mdomo mwingi, mapishi zero, huduma zero ndani ya ndoa. Wewe mdomo ndio unaokuponza siku zote. Sasa endelea.
Mwanaume unagubu kama ng'ong'ong'ong'o. Na usile bwana wewe.
Mimi nakwambia ukweli, wewe hujui kupika, mdomo tu na wivu. Yaani wewe umejaliwa vitu viwili tu, mdomo, wivu, ndio kinachokuponza. Sasa kula iko chakula. Si lazimishe mikao umeniwekea sumu mtoto wa mwana mwenzio uniue.
Kwa nini hiyo sumu nisikuwekee siku zote? Uje nije nikuwekee leo kwa kipi? Kwa kipi hasa?
Bwana wewe niache mimi.
Usinivuruge.
Na mimi nikija nkinyanyua mdomo wangu mie. Sio mabwende bin Mandumba.
Na hapo umefanya nini? Si umenyanyua mdomo kwa umo hilo.
Nyinyi wakina nani? Na mna malengo gani na mimi? Nawauliza nyinyi mbwa.
Sisi mbwa. Sasa basi, tumeagizwa na mwenye mbwa tuje kukwambia kuwa achana kutembea na wanaume za watu. Lile la juzi twela tu, picha kamili utaipata. Na kingine, nahisi unaijua ile nyimbo, mtoto kauta, mtoto kauta, mtoto kauta. Sasa kwetu sisi, ukitaka maji tunakupa, ukitaka soda tunakupa, na ukitaka bia tutakupa, endapo unapoendelea kukaidi agizo la bosi.
Mpenzi wangu Sabi, kipenzi la Azizi nyonga mkaliaini. Wazungu wanakwambia from bottom of my heart. All in all. Nizungumze tu mpenzi wangu kwamba siku ya leo I need to rest my life. Rest of my life. Inahitaji kupumzika angalau siku mbili tatu kwako, maana nauona mwili hauko sawa kwangu.
Kimekusibu nini tena? Maana ni maajabu. Umepatwa na nini mpaka hutaki kuja kukaa kwangu siku zote hizo? Unaumwa?
No, siumwi. Yaani nataka kuja kwako mpenzi wangu kwa ajili ya kupumzisha kichwa changu tu, lakini cha juu. Kwa sababu najua kabisa Hali haiko sawa upande wangu mimi binafsi, mimi na mke wangu hatuko katika hali nzuri, so I need to rest of my life and to pumzisha my kichwa off head of up head. Ko I need to rest with you.
Mimi nikupe tu pole. Maana kila unapokwazana tu na mke wako unawaza kwa sababu akili yako ya kawaida hata uniwazi. Kila siku nikugombana na yeye. Mimi sina shaka na yeye. Maana unajua mimi mtoto wa Tanga, mapenzi ndio alipozaliwa.
Unaponitajia Tanga baba unanichanganya mimi kiukweli. Mimi Tanga naijua. Tanga unaweza ukaenda na jinsi ikarudi suruali ya kitambaa.
Hayo ndio umeataka wewe. Kwa hiyo usijali mpenzi wangu. Karibu nyumbani, jisikie kama uko kwako. Hata ukitaka ukae miaka nenda na rudi. Si unajua jinsi ninavyokupendaga wewe.
Nikupatie basi jisikie. Asante. Asante. Umesikia? Mimi baadaye nitakuja. Mimi nitakuja mtoto, mimi nitakuja na najua unachokitaka nini. Unajua unapenda mananasi na unapenda mapapai.
Na yangu pikia chakula gani leo?
Mimi nadhani unajua. Chakula ninachokipenda nadhani unajua.
Je, utakuja utaanza kula au
Vyote.
Vyote
Nitakula afu nitakula.
Basi. Nikuache mimi ngoja niende.
Ah, sawa baby. Haina shida. Sawa. Asante mpenzi.
Halo.
Habari?
Safi za wewe?
Njema za nyinyi?
Nzuri.
Samani nimeondoka ghafla bila kukupa taarifa. Nimepata dharura.
Dharura? Dharura gani hiyo?
Kule kijijini nimepata dharura kwamba nimepigiwa simu mashamba yote yameungua na moto. Kwa hiyo itabidi niende nijue kipi kimebakia na nini kinaendelea au nini natakiwa nifanye. Na nadhani unajua nimetoka jela, kwa hiyo lazima nikaangalie kipi kimeungua na kipi kilichobaki.
Sawa. Kwa hiyo hiyo miradi yako na mimi bora nini?
We bora na miradi bora. Miradi ni pesa, wewe ni mtu, na wewe bila pesa huwezi kuishi. Kwa hiyo acha niende nikatafute pesa mpenzi wangu.
Kwa hiyo hakika kurudi ni lini?
Wacha nifike. Nikifika ndo nitajua narudi lini.
Basi sawa, nikutakie kila la heri.
Asante mpenzi wangu. Bye.
Weka hapa.
Umeona ukahaba wako ukiufanyia huko kote hauridhiki mpaka uje kutoka na mume wangu mimi.
Mume? Kwa mume gani?
Nafikiri hujanijua vizuri eh? Unaniona juu juu tu hivi unanichukulia mtu poa sana eh? Labda nikwambie kitu kimoja ambacho ukijue. Cheza na vyote lakini sio mume wangu mimi.
Mimi ninavyokuona nakuona kama mshangazi hivi. Alafu huyo mwanaume wako kama unampenda sana basi mtie kamba. Wapenzi wa taribu wanasema kwamba kama unaweza mtie kamba mumeo naye mie upo. Alafu bi mzuri. Mwanamke mapishi, dada hawezi kupika. Na kama unataka wewe mume wako asitoke nje ya ndoa, basi mlinde, mtunze, mlishe aonekane kwamba analishwa. La sivyo tutaendelea kukulishia mmeo.
Sawa, sijui kupika, lakini usiingie kwenye njia zangu.
Unachokitaka yeye anioe? Dada, nilikuwa nakuonea huruma. Mumeo hata sasa hivi nikitaka dada ananioa. Upo nyonyo?
Mume wangu mwache. Sasa leo utachagua.
Maana tunajua bila wewe siwezi kuishi.
Haya, nakupenda. Umeinyaka. Asante sana mpenzi.
Kwa karibu.
Bwana blaza, sisi tumekuita tuje kukupa taarifa kuwa Sabi amechomwa kisu na mkeo.
Mama maskini Sabi wangu. Kwa hiyo unataka kuniambia Sabi amefariki?
Hapana, Sabi hajakufa, bali kisu hakijaingia tumboni, kimepita tu pembeni ya mbavu. Manake paka sasa hivi ninavyokuambia Sabi ni mzima wa afya, bali tu yupo hospitali anatibiwa matibabu madogo madogo ya majeraha. Na hapa tunavyozungumza ndugu zake wamechachamaa, wanamsaka mkeo kwa hali na mali.
Sikizeni niwaambie, nyinyi wanaume wenzangu, unajua hizi kufukunyuku zenu mke wangu asingepajua kina Sabi. Haya, mmeona matokeo yake, mmeona matokeo yake na mmepata faida gani? Sasa nasemaje, iwe Sabi amefariki au mke wangu aende jela. Sasa kati yenu mjiandae, au mmojawapo aje kuwa mke wangu.
Sasa hizo blaza dharau sasa hizo.
Sio dharau, mimi siwezi kulala bila mwanamke. Mke anauma na kibada anauma, washenzi nyinyi. Akuja.
Mdogo wangu, yule mwanamke hakufai. Ninaposema hakufai na sio namaanisha yule mwanamke hakufai kwenye familia yetu hadi kwenye familia yawe. Yule mwanamke ashaleta ugogoro kwenye familia yawe. Sasa leo hii mimi nilikwambia tangu awali, maki nilijua tu kwenye ndoa yenu kama itakuwa na usumbufu, kama utakuwa na utata, ila nilinyamaza kwa sababu sijajua mapendo yako wewe na yule mwanamke. Ninachokuomba, achana na yule mwanamke, na kama hivyo ukimwona mtoto watu amepona yule, basi ninachokuomba yule mwanamke achana naye, tafuta mke mwingine mdogo wangu uoe. Yule achana naye, hakufai. Kwa kingine, yule mwanamke atakupeleka sehemu mbaya. Ninachokushauri, achana na yule mwanamke, mpe talaka yake. Umenielewa?
Mimi kaka, mimi nimekuelewa sana kwa sababu mimi binafsi nimeshtushwa na hili tukio ambalo lilifanya mke wangu, na nimeumizwa sana kwa sababu siamini kama yeye anaweza akafanya hili tukio. Na kingine mimi nitafanya kama unavyoniagiza kwa sababu tayari nishaona kuna shida kwenye familia na sio mtu mzuri, na nashukuru sijazaa naye. Mimi baada ya hili tukio mimi nitampa talaka, nitaachana naye, shughuli imalize, kwa sababu mimi binafsi siwezi kukaa na gaidi. Yani nitakuwa nakaa na gaidi ndani, yani sasa muuza samaki afu afuge paka, itakuwa ni kazi bure, yani hauna unachovuna hapo, utakuwa unavuna mifupa tu ya samaki. Kwa kifupi mimi I'm learning with that tukio. Thank you for it and everything. Ninashukuru sana brother. Mimi nitamwacha mke wangu.
Sawa mdogo wangu, amua we mwanaume, amua kiume, fanya uamuzi na kutegemea mdogo wangu, usiniangushe.
Nashukuru. Waingereza wanasema superwoman, ndio mimi superwoman.
Sawa, na mimi nakukubali mdogo wangu. Haya, fanya vizuri mdogo wangu.
Sema shida yako bwana.
Mimi nina shida kuja kumwangalia mgonjwa.
Umesikia hapo hospitali hapo?
Hapana, sio hospitali, hapa ni nyumbani. Nimeambiwa Sabi kashatoka hospitali, yuko nyumbani, ndio maana nimekuja kumwangalia jamani.
Hapa mgonjwa hajarudi na hapa sio hospitali. Sawa?
Mbona mnakuwa hivyo ndugu zangu?
Ah, ondoka hapa. Ondoka.
Blaza, nisikize vizuri. Naomba nisikize vizuri.
Wanishasema tembea. Ondoka bwana. Ondoka hapa.
Dada, samahani kwa kusimamisha hapa.
Bila samani.
Kwa majina naitwa Isho Boy au ukipenda unaniita Isho Uwezi. Bwana, kuna vijana fulani na watafuta mfupi mfupi hivi wanatembea wawili, Black na Dau.
Black na Dauo? Una shida nao gani?
Mi bana, biashara zangu za kujihangaisha na nunua nunua vyuma. Kwa hiyo majuzi hayo waliniambia kwamba wana kilo nyingi za vyuma kidogo. Kwa hiyo walinielekeza mitaa hii lakini sijapapata bado.
Sio mbali sana unapokaa. Nimetoka kupishana nao muda sio mrefu. Na nyumbani kwao pia sio mbali sana. Nyumba ya kwanza ya pili ndo kwao.
Nyumba ya kwanza ya pili. Okay, yani unataka kuniambia yani kwamba ukipiga hii kona na hesabu nyumba ya kwanza.
Mpaka upotee, ya kwanza ya pili ndo kwao.
Asante dadangu.
Jamani, napenda kuambia leo nina furaha kwa kweli. Yaani nina furaha ambayo siwezi kuielezea. Maana vile vitu vyote vilivyokuwa vinaniumiza kichwa nimeshavimaliza. Sasa hivi niko huru na penzi langu. Mimi nafikiri yangu ni hayo.
Nadhani nyinyi ndio Black na Daua.
Ndo sisi vipi?
Na huyu ndo bosi wenu.
Ndo bosi wetu, na una shida naye gani?
Nadhani nijitambulishe. Uko chini ya ulinzi kwa kosa la kujeruhi kwa kukusudia. Maelezo zaidi utaenda kuyapata kituoni.
Mke wangu, kwenye hili nadhani kuna cha kujifunza kati yako. Labda nikukumbushe tu, kwa siku moja nishawahi kukwambia kuwa makini sana na hasira ulizonazo, zitakupeleka sehemu mbaya. Matokeo yake ni haya. Waswahili wanasema asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Waingereza wakaongeza pale pale, wakazungumza neno lao moja tu la kawaida, lakini mantiki yake inaingia kwenye asiyesikia la mkuu. Bloody tesha no tesha pressure bloody. Asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Matokeo haya nayaona sasa. Hujasikia la mkuu ambaye ni mimi mumeo, lakini umeangukia pua, umeangukia pua, unaenda jela. Nafikiri huko ndo utakutana na magaidi wenzio sasa, wenye mawivu, wenye roho mbaya, mafisadi, washenzi.
Naamini maneno yako mume wangu. Nilidhani dunia ni kijiji kidogo sana kwangu. Hakika mapenzi ni kamari, ila mume wangu
Kwenye hili siwezi kutetea hata neno moja ili wewe ubaki hapa uraiani. Nenda mwana kwenda, nenda ukajifunze jinsi ya kuishi na jamii. Kwenye jamii panatakiwa usikivu, kwenye jamii panatakiwa utulivu, kwenye jamii panatakiwa uvumilivu. Wewe uvumilivu umekushinda, wewe utulivu huna, adabu huna. Mimi nikutetee mara ngapi sasa? Mimi nikuangalie kwenye chakula, nikuangalie kwenye maradhi, nikuangalie kwenye makazi, tena pia nikuangalie mpaka kwenye uhalifu, nikutetee. Siwezi kwenda jela mimi mwenzio kama muhindi, naogopa polisi, huwezi amini. Go yourself to the jela. Sijui kanipa kesi mwana mwenzio nkafa kiolo. Mama yangu bado ananipenda. Nenda.